Kama wananchi wengine wote wa taifa letu la Kenya. Ninyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Nimesema na ninarudia, haitawezekana tena ya kwamba mwananchi wa Kenya kwanza kwamba yeye ni raia Msomali, yeye anaulizwa maswali, anadhulumiwa, anafanywa kuwa raia nusu wa Kenya. Hii fanyika tena la Kenya. Sababu sasa kila mtu anaweza kupata kitambulisho. Mimi nawauliza nyinyi, najua kuna watu wako na miaka 50 hawana kitambulisho, kuna wamama wako na miaka 60 hawajapata kitambulisho. Hamtaulizwa maswali kama ya zamani tena. Enda upate kitambulisho ndio uwe raia kamili wa taifa letu la Kenya na upate huduma ya serikali kama Wakenya wengine. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu, mimi niliwaeleza Northern Kenya ya kwamba ile maendeleo inafanyika Kenya lazima ifanyike Northern Kenya. Barabara niliwaeleza ili kuunganisha Northern Kenya kutoka Mandera mpaka Isiolo na Kenya ile ingine, tunawajengea barabara kubwa. Hiyo barabara itakutu yao. Northern Kenya is Kenya, na tunajenga barabara hapa kwa sababu ni haki ya watu wa Northern Kenya, kwa sababu hii ni sehemu ya taifa letu la Kenya, and we are one people with a common destiny. Watu wa Northern Kenya, tuendelee jamani. Mimi nimekuja kufanya inspection ya hiyo barabara leo. Hiyo barabara inaendelea kama risasi bwana. Nilikuwa pale Kutulo inaendelea, Wajir inaendelea, kule Kubo inaendelea, Elwak inaendelea. Mimi nimepanga ya Ramo ianze na ile ya kutoka Modogashe ianze, na leo nitaenda kuona ile ya Kulamawe, kwa sababu mimi kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii barabara lazima nimalize. It is my commitment to the people of Northern Kenya so that Northern Kenya can feel for once that they are part of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa jamani? Kwa hivyo msikuwe na wazo na mtu asiwatishe na mtu asiwasumbue. Nyinyi ni wananchi wa Kenya na mtembee kifua mbele mkijua ya kwamba nyinyi ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Na ndio leo mimi nimekuja hapa, nimekuwa hapa tangu juzi, maneno ya barabara yenu nimekuja kupanga, maneno ya barabara zingine nimepanga na hawa viongozi wenu, na mimi nataka niwaambie tutatembea hiyo barabara pamoja. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu wananchi wa huku hawajapata stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Bado manyumba nyingi bado iko na giza, na unajua mahali kuna giza, shetani anapenda kuhangaika hapo kwa giza, ama si ndio? So nimesema ya kwamba vile tumeunganisha stima sehemu zingine, pesa nimetoa ya serikali bilioni 3.5 ya kuweka stima Wajir County. Wajir Town, tutajenga Wajir Town program ya solar ya bilioni 2.5 Wajir Town. Tunataka hiyo town iwe kama city na tunajenga pale, na hii sehemu hii yote, huyu Keinan tunampatia milioni 700 ya kuunganishia watu stima sehemu hii, mini grid na zile zingine. Na mi najua hiyo pesa kama haitatosha nitaongeza ingine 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 mpaka hii sehemu yote muwe na stima ya kutosha. Eldas hoye! Eldas hoye! Sikizeni, pia nilisema ya kwamba tutakuwa na mfumo ya affordable housing. Watu wengi walinipigia kelele, wakaniita Zakayo, wakaniita sijui nini, kwa sababu ya kupanga vile tutakuwa na program ambayo tutajenga manyumba, tutajenga hostels, tutajenga markets ili tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Leo nikisimama hapa Wajir, tuko na pesa bilioni 15 tumeweka kwa program ya affordable housing ya markets na hostels. Sikizeni watu wa Eldas, leo mimi nimekuwa katika Teachers Training College yenu hapa, sawa sawa, hapa hapa Teachers Training College ya Eldas.
Nimekuja na milioni 270 ya kujenga hostel ya vijana wetu waalimu katika Eldas Teachers Training College. Hii Eldas Town, si hii ni Eldas Town? Si mnaona kidogo bado mambo yake haijapangwa vizuri. Hii Eldas Town nitatandika barabara, nitatandika lami hii Eldas Town yote na niwajengee soko kubwa ya shilingi milioni 300 Eldas Town hapa. We Keynan, fuatana na mimi. Hii Eldas Town lazima ibadilike. Ama mnasemaje jamii? Si ndio? Si Eldas ni mji? Mnataka ipande iende juu? Bwana. So, we Keynan, mimi niko na pesa ya hii watu ambaye nimepanga milioni 350 ya kuwajengea soko. Mniambie ni mahali gani ya kujenga soko, mimi niko tayari. Nyinyi mko tayari? Na niko tayari kuanza saa hizi. So mi nataka nifanye procurement, we Keynan andamana na mimi nianze kujenga in the next 1-2 months, soko ianze hapa na tukamilishe in 6 months ama 1 year. Ndio hao watu wakae chonjo kama Wakenya wengine. Ama mnasemaje watu wa Eldas namna gani? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Vile vile mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa hapa Eldas, mimi nimeungana na huyu mbunge wenu kwa sababu hapa Northern Kenya tatizo kubwa ambayo bado tuko naye ni ya maji. Ni kweli ama si kweli? Maji ya wananchi kunywa, maji ya mifugo yetu na maji ya irrigation kuzalisha chakula. Na ndio sababu hiyo nimeweka mpango kamili katika ile program inaitwa National Infrastructure Fund, fund ambayo nimetengeneza miezi 3 iliyopita kule bunge, ya kuhakikisha ya kwamba ekari milioni 2.5 mpya tuweke kwa program ya water harvesting, water storage na irrigation, ndio tuhakikisha kwamba hii Eldas hapa Wajir, Northern Kenya na sehemu zingine tunazalisha chakula, tunalisha mifugo yetu, tunaingiza mambo ya food security na Kenya inasonga mbele. Watu wa Eldas tumekubaliana. Leo pia nimepitia hapa kuanzisha mradi yenu ya maji. Wakati huyu Keynan alikuja kwa ofisi yangu 2024 tukampatia milioni 460. Sasa maji tumeweka ya kuingiza town yenu hii, maji ikue hapa town. Tumeingiza maji ya kupeleka sehemu zingine za hapa, na tumewaongezea watu wa Eldas milioni 900 ingine ya kusukuma maji ifike kwa manyumba yenu. Mimi nawauliza nyinyi, hii kazi yote tunafanya, si kulikuwa na serikali mingi ilikuwa imekuja huko mbele ama namna gani? Si kulikuwa na serikali mingi? Lakini mimi nataka niwahakikishie, kazi yangu ni kufanya affirmative action, kusema ya kwamba sehemu zilizoachwa nyuma kama Northern Kenya ni jukumu yangu kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu sasa nihakikishe hiyo sehemu inapata nafasi yake na tunawasukuma ndio muweze kushikana na taifa lingine la Kenya, tutembee safari moja bega kwa bega kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekwisha kubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Mimi nawauliza vile vile jameni, watu wa Northern Kenya, niko na mambo yenu mawili ya mwisho. Mimi kwanza nataka niwaeleze, kila mtoto aende shuleni. Kila mtoto afanye nini? Sikia wewe mtu ya Eldas, kama wewe ni mtu ambaye watoto wanapokwenda shule, wewe unachukua mtoto wako unaenda kumchungisha mbuzi ama unaenda kumchungisha mboga, wewe kichwa yako si mzuri. Mnanielewa? Sikizeni, Kenya hii siku za usoni, ile usawa tutapata kwa elimu. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Mimi nimeweka pesa bilioni 700 kusomesha watoto wa Kenya. Nimeajiri walimu 100,000 kufikia sasa kusomesha watoto wetu. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Eldas, itakuwa ni vizuri tumeweka pesa bilioni 700 kusomesha watoto, tumeajiri walimu 100,000.
Na watoto wenu hawako shule, itakuwa ni sawa hiyo? Pana. Ndio mimi nasema wewe chief, assistant chief, mzee wa mitaa, hakikisha kila mtoto wa Eldas ako shuleni, kwa sababu niko na pesa ya kuwasomesha, nimeajiri waalimu na tunajenga madarasa. Eldas, mumenisikia? Mbona mnanyamaza? Ama nyinyi ndio mnachungisha watoto wenu ati ng'ombe na mbuzi? Eh? Watoto wenu wako shuleni ama wanachunga ng'ombe? Eh? Nyinyi mnakaa kama nyinyi. Tutakosana na nyinyi kama mtaenda kupeleka watoto ati waende wachunge mbuzi, tutakosana. Sijui kama tunaelewana. Kila mtoto aende wapi? Shuleni bwana. Tumeweka pesa ya serikali, tumeweka walimu kulipa. Nyinyi kazi yenu ni kupeleka watoto shule, tutawasomesha. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili mimi nataka mfanye, kila mmoja wenu ajiandikishe ndani ya SHA, kwa sababu bado tuko na wananchi wengi ambao wanauza mali yao, anauza ngamia, anauza mbuzi, anauza ng'ombe kwenda kulipa gharama ya hospitali, na wengi wanaingia kwa umaskini kwa sababu ya gharama ya hospitali. Sasa tumepanga kama serikali, kila mwananchi tuko tayari kama serikali kukulipia gharama ya hospitali. Kazi yako ni kujiandikisha ndani ya SHA. Ukishajiandikisha uende hospitali, utatibiwa, upatiwe dawa, udungwe sindano na utoke hapo uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mmenisikia? Mmejiandikisha kwa SHA ama nyinyi mko na mpango gani? Mmejiandikisha? Hebu ni wale wamejiandikisha. Nyinyi msinienjoy. Nimesema nyinyi ni kama mmesikia ile kitu nimeuliza kweli? Ama mmesikia kama nimesema wale hawajajiandikisha? Nimesema wale wamejiandikisha kwa SHA waweke mkono. Ala, kumbe mko chonjo basi, nimekubali. Sawa sawa. Sasa kila mmoja wetu ajiandikishe pale ndio tuweze kuwalipia gharama ya hospitali. Sikizeni watu wa Eldas. Jana, si jana ilikuwa Monday, tumetoa pesa ya serikali bilioni 12.7 kulipa gharama za hospitali Kenya, zikiwemo gharama za watu wa Wajir. Mimi sitaki kulipa pesa kiasi hiyo na watu wa Eldas hawajafaidika. Nataka muwe ndani ndio tuweze kutembea pamoja. Eldas, tumekubaliana tuendelee na kazi. Mnasema nijenge hii barabara, ile barabara kubwa nijenge, niunganishe stima, nisomeshe watoto, nipange matibabu. Hebu nione wala anasema tupangane namna hiyo, si ndio? Tuko pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Eldas mko tutam ama mko kona gani? Hebu nione Eldas wale wanasema Eldas harambee, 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 harambee. Ati Eldas mnasemaje? Ati Eldas mnasemaje? Ati Eldas mnasemaje? Mko tutam. Msijali na wale wengine, wale watu wako down, wako chini sana wale. Sijui kama tunaelewana. Wale watu, sikizeni watu wa Eldas, wale watu akili yao ni kidogo. Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo na must go. Barabara hawajui, sitima hawajui, kusomesha watoto hawajui, kupanga matibabu hawajui, kupanga stima hawajui, kupanga mambo ya maji. Wale watu wako down bwana. Ati ile kazi kubwa wamefanya dunia hii yote, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati wamenitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bwana, wako chini. Sijui kama tunaelewana watu wa Eldas. Tuko pamoja? Kwa hivyo wale majamaa msijali na wao, tutawashughulikia asubuhi na mapema, tutawasafirisha, kwa sababu hatuwezi kukubali watu wa bure kama wale watuharibie taifa letu. Sijui kama tunaelewana. Wale watu wamekuwa uongozi miaka hii yote, lakini Kenya yao inaishia Nairobi. Hawajui Eldas iko wapi, hawajui Northern Kenya iko wapi. Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana? Kumbe mnawajua wale jamaa? Mimi nilikuwa nafikiri hamwajui. Mnawajua? Ati maono hawana, ajenda, sera, mpango, maono, Akili ni bure kabisa. Ah,